Mambo vipi mpenzi wa Red Carpet au zulia jekundu la VOA? Jina langu ni Sunday Shomari. Wiki hii kwenye Red Carpet tunamulika kijana mlemavu huko Niger ashinda vizuizi ili kutimiza ndoto yake ya kuingia michuano ya Paralympic ya Paris 2024. Na katika michezo ya video barani Afrika inakadiriwa kuzidi mapato ya dola bilioni 1 mwaka huu. Pia tutakuwa na mshindi wa tuzo ya mitindo ya Plus Ruth Chirwa, tukimulika jinsi anavyobadilisha tasnia hiyo nchini Malawi na habari nyingine moto moto. Tufuatane pamoja.
Na katika burudani hii leo basi, tamasha la filamu la BFI London la mwaka huu linaahidi kuwa na safu iliyojaa nyota inayoanza na tamthilia ya Vita vya Pili vya Dunia iliyochezwa na mshindi wa Oscar Steve McQueen, na pia filamu fupi ya maisha halisi kuhusu maonyesho ya mwisho ya Elton John nchini Marekani hadi wasifu wa Angelina Jolie katika filamu ya Maria Callas. Mwelekezaji huyo mzaliwa wa London atafungua tamasha hilo kwa mara ya tatu na onyesho la kwanza la ufunguzi la filamu yake Bliss hapo Oktoba 9. Inamwonyesha mwigizaji Saoirse Ronan kama Rita, mama mmoja wa London anayemhamishia mtoto wake mdogo George nje ya mji kwa ajili ya usalama, iliyochezwa na mwigizaji mpya Elliot Heffernan wakati wa Vita vya Pili vya Dunia. Lakini George ameazimia kurejea nyumbani licha hatari nyingi zilizo mbele yake. Kwingineko basi, je, akili mnemba, ninazungumzia AI, inaweza kutengeneza sinema ikiwa inaonyeshwa wakati wa tamasha la 81 la kimataifa la filamu la Venice? Shindano moja mahususi la filamu fupi lilitoa zawadi kwa matumizi ya ubunifu ya AI na ubora wa kusimulia hadithi. Kipande cha maudhui, alisema Filippo Rizante kutoka kikundi cha kimataifa cha ushauri kinachofanya kazi katika AI Reply na vyombo vya habari vya kidijitali, amesema hawajaona kabisa kama teknolojia hizo zinaweza kutumika kwa usahihi ili kutengeneza hadithi nzuri au maudhui yaliyo safi kabisa. Na mwigizaji wa Uingereza Ian McKellen alisema wiki hii alipokuwa kwenye onyesho la kwanza la filamu yake mpya ya The Critic kwamba yuko sawa kabisa baada ya kuanguka kwenye jukwaa la London katikati ya onyesho lake hapo mwezi Juni mwaka huu. McKellen mwenye miaka 85 alikuwa akiigiza katika filamu ya Player Kings ya William Shakespeare katika ukumbi wa michezo West End alipojikwaa wakati wa mapigano. Mwigizaji huyo ambaye pia anajulikana sana kwa kucheza Gandalf katika matokeo au matoleo ya filamu ya Lord of the Rings na The Hobbit, na pia alikuwa Magneto katika filamu ya X-Men, alipelekwa hospitali. Hakurudi kwenye kucheza filamu kwa safari iliyobaki.
Ruth Chirwa anabadilisha tasnia ya mitindo nchini Malawi na nchi nyingine zinazoendelea, akishinda tuzo na kupata umaarufu wa kimataifa kwa ubunifu wake. Akiwa na mtindo wake uitao Upi Collection, anaandaa onyesho la mitindo mwezi ujao ambalo linalenga kuondoa vizuizi kati ya wenye ulemavu na wasionao. Lamek Masina anaripoti kutoka Mzuzu, kaskazini mwa Malawi, na ifuatayo ni taarifa yake.
Kuingia kwa Ruth Chirwa kwenye tasnia ya mitindo halikuwa jambo lililopangwa.
I never thought about fashion designing.
Sijawahi kufikiria juu ya ubunifu wa mitindo.
I never thought that I'll be a fashion designer.
Sikuwahi kufikiria kuwa nitakuwa mbunifu wa mitindo.
Growing up, all I thought was
Nilipokuwa nikikua nilifikiria tu nitaweza usimamizi wa biashara.
I would do business management.
Lakini hilo lilibadilika wahadhiri mmoja alipopendekeza abadilishe masomo kuelekea kwenye mitindo kwa sababu ya mavazi maridadi aliyovaa darasani. Sasa ikiwa miaka 3 katika kazi yake, amepata kusifiwa kwa ubunifu huo na kuanzisha brandi ya mavazi Upi Collection yenye makao yake mjini Mzuzu, Malawi.
I remember in 2022, I managed to win an award, Focus on Ability Short Film Festival.
Nakumbuka mwaka 2022 nilifanikiwa kushinda tuzo katika tamasha la Ability Short Film.
I won as Best Actress on my documentary that I submitted.
Nilishinda kama mwigizaji bora wa kike katika filamu yangu fupi.
Pia alichaguliwa kuwa mwigizaji bora wa kike wa filamu kwa mwaka 2023 katika tuzo za Shining Stars Africa. Na hivi karibuni mitindo ya nguo za Chigwa ilionyeshwa huko Ureno kutokana na kazi ya watengenezaji wa Malawi Lili Alfonso na Alexandria. Haijawa rahisi kwa Chigwa ambaye anakumbuka nyakati ambazo watu fulani walikataa kununua nguo kutoka kwake kwa sababu ana ulemavu. Lakini anasema amefanikiwa kuzuia unyanyapaa kwa kujiamini mwenyewe na kufikia matarajio ya wateja wake. Watu maarufu wa ubunifu wa hali ya juu huko Malawi kama vile Chris Ngalu wanapenda upekee wa kazi yake.
A lot of fashion designers in Malawi,
Wabunifu wengi wa mitindo nchini Malawi wanapenda kubaki tu kwenye kutengeneza nguo, kwa mfano kwa kutumia kitenge na kadhalika, lakini mambo yake ni kama kutoka nje ya boksi na ni ya kisasa sana, ni jambo la kupendeza.
Chigwa pia amekuwa chanzo cha fahari kwa shule yake ya zamani.
Chifukwa kawirikawiri anthu aulumali timadziyang'anira pansi, timadziderera kuti ine sindingathe.
Ruth amewapatia hamasa wanafunzi wengi wenye ulemavu hapa. Watu wengi wenye ulemavu huwa na tabia ya kutojiamini, lakini Ruth amethibitisha kwamba mtu yoyote anaweza kufanya jambo lolote lile.
Koma Ruth mu tsiku la lero mmene tikulankhula pano wasonyeza ndithu kuti.
Chigwa anajiandaa kwa ajili ya onyesho la mitindo mapema mwezi ujao ambalo linalenga kupinga kanuni za kijamii na kukuza utofauti na ushirikishwaji haswa wa watu wenye ulemavu.
Na katika teknolojia, sekta ya michezo ya video barani Afrika inakadiriwa kuvuka mapato ya dola bilioni 1 mwaka huu. Ukuaji wake wa haraka unachochewa na idadi ya vijana, uwezo wa kupata mtandao bora na idadi inayoongezeka ya watengenezaji wa michezo hiyo ambao huzingatia filamu za vibonzo na kusimulia hadithi. Baadhi ya wasanii wabunifu nchini Kenya wametengeneza michezo ya video na filamu kulingana na hadithi za asili za Kiafrika na hadithi za mijini. Mohamed Yusuf anaripoti kutoka Nairobi. Tupate vitu hivyo.
Baada ya zaidi ya miezi 6 ya kufanya kazi katika miradi yao ya michezo ya video na vibonzo, vijana hao wabunifu wa Kenya hatimaye walionyesha kazi zao katika ukumbi wa Alliance Francaise jijini Nairobi, wakitumai mashabiki watapenda hadithi zao za Kiafrika na kununua michezo yao video ndani na nje ya nchi. Maendeleo yao ya michezo ya video yalifadhiliwa na serikali ya Ufaransa. Serge Nok ni afisa ubalozi wa Ufaransa anayeshughulikia filamu na vyombo vya habari katika ubalozi huo nchini Kenya, anasema ubalozi umewafadhili wasanii hao wabunifu.
Well, game and animation are two vectors of employment.
Michezo ya video na vibonzo ni vichocheo viwili vya ajira tumaini kwa ujumla.
We believe the creative industries in general are a great source of employment because the entry point is not as high as other sectors.
Tasnia ya ubunifu ni chanzo kikubwa cha ajira kwa sababu kiingilio si kikubwa kama sekta nyingine. Tuna vipaji vingi, kuna watu wengi ambao ni wabunifu, wana miradi ambayo wana mawazo na dhana, lakini hawawezi kwenda nayo kwa sababu tu ya uhaba wa rasilimali.
And we have so much talent, so many people that are creative, that have projects, that have ideas and concepts, but are not able to go all the way with them just because of lack of resources. So that's where we saw a gap and we wanted to come in to change the paradigm and hopefully allow the whole ecosystem to become sustainable.
Ndipo tulipoona pengo tulilotaka kuingia ili kubadilisha dhana, na tunatumaini kuruhusu mfumo mzima wa mazingira kuwa endelevu.
Waliohudhuria programu hiyo ya vijana wabunifu na watengeneza michezo ya video ya Kenya Young walitazama mchezo wa video unaomulika mada za kitamaduni na mazingira kama vile mabadiliko ya hali ya hewa. Filamu nyingine fupifupi ziliangazia mada kama vile afya ya akili, miunganisho ya familia, mahusiano ya kimapenzi na maswala mengine yanayojitokeza.
I think what I would like to see is many people playing it, especially from
Ningependa kuona vijana wengi wakiicheza hasa kutoka Afrika na watu wakiweza kujitambulisha, kwa sababu jambo moja ambalo nimeliona ni kwamba kuna vijana wengi wanaweza michezo barani Afrika, lakini wengi wao wanacheza michezo magharibi. Tukiwauliza wanasema michezo yetu sio mizuri kihivyo. Hapa mimi nachojaribu kufanya ni kitu kizuri kwa vijana na natumaini wataona hivyo.
Soko la michezo ya video barani Afrika limeonyesha kukua kwa matumaini kutoka dola milioni 862 katika mapato ya mwaka 2022 hadi makadirio ya dola bilioni 1 mwaka 2024, likiwa ni ongezeko la asilimia 8.7 kwa mujibu wa kampuni ya uchanganuzi wa michezo ya Newzoo. Sekta ya ubunifu ya michezo ya video inavutia ufadhili wa mamilioni ya dola kutoka Microsoft, Disney na Sony, kuruhusu wabunifu wa programu za Kiafrika kutengeneza michezo zaidi na nadharia ya Kiafrika na kuitangaza kote barani Afrika.
And so what we're interested in is creating jobs and economic development for people who are interested in telling African stories.
Tunachovutiwa nacho ni kutengeneza ajira na maendeleo ya kiuchumi kwa watu wanaopenda kusimulia hadithi za Kiafrika.
So much talent, so many great stories that exist on the continent, and we're trying to help give them a voice to be able to do that and to monetize it and make a living from it.
Na kuna vipaji vingi sana, hadithi nyingi sana ambazo zipo katika bara hili, na tunajaribu kutoa sauti ili kuweza kufanya hivyo na kuchuma mapato kupitia riziki hiyo.
Matukio haya nchini Kenya ni sehemu ya juhudi kubwa zaidi za kusaidia wabunifu wa michezo na vibonzo kuwasaidia wafadhili miradi yao kujifunza ujuzi mpya wa kuwasaidia kutimiza ndoto zao.
Na katika michezo, Ide Umaru Jabiru mwenye umri wa miaka 24 anasema kila mara alikuwa na ndoto ya siku moja kufika kwenye michuano ya walemavu ya Olympic ya Paris 2024 na mkono wake wa kushoto uliokatwa haukuwa kikwazo. Mwandishi wa VOA Buraima Balima anatuarifu juu ya mwanariadha huyo mchanga kutoka Niamey, Niger. Tupate vitu vyake.
Ide Umaru Jabiru alikuwa akiwaiga wanamichezo wengine wa karate, lakini hakuwahi kufikiria kufanya mazoezi ya karate kama wavulana wengine wa umri wake. Bado aliamini moyoni mwake kwamba siku moja atajitengenezea njia yake ya kuelekea kwenye michezo ya walemavu. Sasa anatazamia kushiriki kwenye michezo ya walemavu ya Paris ya mwaka 2024 ya mwaka huu ambayo ilianza Agosti 28 na itaendelea hadi Septemba 8 mwaka huu huko Paris. Jabiru anasema kwamba alimwamini babu yake ambaye aliendelea kumwambia asiuone mkono wake wa kushoto uliokatwa kama kikwazo.
Quand j'étais petit, moi, j'ai pratiqué le foot. C'est le foot qui me plaît beaucoup.
Nilipokuwa mdogo nilipenda kucheza soka. Soka ndio ninaipenda zaidi.
Parce que ma première compétition à l'extérieur, c'était en Turquie.
Niliposhindana kwa mara ya kwanza nje ilikuwa Uturuki.
Lorsque j'étais en Turquie, les gens pensaient que j'étais parti, je suis parti faire le foot.
Watu walidhani nilikuwepo kule kwa sababu ya mpira wa miguu. Sasa ni taekwondo ambayo imechukua nafasi hiyo.
Mais malheureusement, c'est le taekwondo qui a pris tout.
Mjomba wa mama yake Mahamadu Sole, ambaye Jabiru anamuita babu yake, anasema aliona kitu maalum ndani yake.
Ils ont mis la compétition de
Niliposikia kuhusu kuanzisha kwa taekwondo katika mashindano ya Paralympic, nilimshauri ajiunge na kikundi. Hakukataa kwa vile mimi ni mjomba wa mama yake.
Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 tayari ameweka historia ya kuwa mchezaji wa kwanza wa Olimpiki mlemavu kutoka Niger kushindana katika para taekwondo ambayo ilianza kama mchezo wa Olimpiki wa walemavu huko Tokyo mwaka 2020. Anahusisha mafanikio yake na babu yake ambaye alikuwa kocha wake wa kwanza, anamuita Papacho, akimfananisha na kocha wa Olimpiki wa Niger Grandmaster Yonko Cho.
Les personnes qui m'ont aidé pour arriver à ce niveau sont nombreuses. Mais je vais citer le premier personne qui m'a, c'est Maître Cho, que nous appelons Cho dans le club.
Kuna watu wengi walionisaidia kufikia hatua hii. Mtu wa kwanza alikuwa ni Papa Cho ambaye alinitia moyo kufanya taekwondo na makocha wangu wawili.
C'est pour me passionner.
Kocha wa Jabiru Abdurrahman Isaka Ayau anasema alifuzu katika mashindano ya wanaume ya K44 ya kilo 70 ambayo yanajumuisha wanamichezo waliokatwa mkono mmoja au kupoteza vidole. Ulemavu huathiri uwezo wa kuinua kisigino vizuri, lakini Jabiru haruhusu ulemavu wake kumzuia.
C'était contre le Malien, où il avait gagné par KO. Il a mis le Malien KO, où c'est la victoire par un score de 12 à
Pambano la kwanza lilikuwa na mchezaji wa Mali ambapo alishinda kwa KO. Fainali yake ilikuwa dhidi ya mchezaji wa Morocco, alimshinda katika fainali.
Jabiru anasema hakuweza kuzuia furaha yake mara alipogundua kuwa angeweza kupeleka ndoto yake kwenye jukwaa la dunia.
Asante sana kutazama Zulia Jekundu au Red Carpet ya VOA. Mimi ni Sunday Shomari. Usikose kujiunga nami tena wiki ijayo, na kwa habari zaidi za burudani tafadhali tucheki kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, kwa heri kwa sasa.